Na barabara sasa umekuja katika channel yetu ya TV ya nyumbani ili uweze kujifunza vitu baadhi mbalimbali ambavyo najua unajua vitu vingi sana katika maisha haya, lakini leo nimekuja na jambo moja ambalo linaweza likakufaa na jambo hilo ambalo linaweza likakufanya wewe uweze kujifunza baadhi ya vitu, kwa sababu katika maisha lazima na ukishajua nini unachokifanya ni sawa sawa na mtu ambaye anajitambua. Mtu anajitambua siku zote lazima aelekee katika msimamo wake aliokuwa nao, na lazima aelekee katika jambo lake ambalo yeye amelipania kulifanya kwenye maisha. Ndio sifa ya mtu ambaye anajitambua siku zote. Na mtu anayejitambua siku zote anapokuwa amefanikiwa jambo lake ambalo yeye amelipania, huwa anafurahi sana katika roho yake na huwa anafurahi kwa sana. Na sifa ya mtu ambaye anajitambua, utamtambua kwa vitu vingi ambavyo leo hii nataka nikuelekeze. Utajua mtu anajitambua, na tabia ya mtu inalingana na vitendo na kila namna ya kitu anachokifanya. Unajua mtu ana tabia gani. Yaani unaweza kumtambua mtu kupitia kitu ambacho anachokifanya na vitu ambavyo yeye anapenda kufanya. Katika channel yetu ya TV ya nyumbani utajifunza vitu ambavyo unajua kumtambua mtu kwa haraka. Kama unaofanya wanasaikolojia, kuna vitu ambavyo unavitambua mtu kwa haraka, lakini leo nataka nikupe mbinu mpya au mbinu nyingine pia kuweza kumtambua mtu kwa mtu ni aina gani. Kaa, fumbua macho yako vizuri, tulia, niangalie, ili niweze kukupa kitu kizuri ambacho kitu hicho kitakuja kupelekea ukawa mtu mmoja ambaye hakuweza kuja ambaye mtu huyo hata ukimwona popote utamjua mtu ni aina gani. Sasa tunasema kitu namba moja. Namba moja bwana, turudi shuleni. Shuleni kuna wanafunzi. Wanafunzi wako wa aina nyingi. Katika wanafunzi waliokuwa shuleni, kila mwanafunzi anatumia peni au kalamu kuandika. Anapokuwa anaandika katika daftari lake, jaribu kutizama kila mwanafunzi moja moja moja, utakuta kila mwanafunzi kati ya wale waliokuwepo lazima umuone mmoja ana uandikaji tofauti na mwingine anakuwa na uandikaji tofauti. Ya, halo? Halo? Salama salama salama. Bwana asifiwe. Uko wapi? Upo Kitunda gani? Kitunda shule, Kitunda lelini? Ungeshuka Kitunda lelini. Shuka Kitunda lelini pale. Au hapo kama upo hapo wewe tembea tu mdogo mdogo mpaka pale lelini. Sawa? Ukifika pale utaniambia. Amina. Na samahani kidogo tulikuwa tumepokea simu kwa sababu watu wanapiga piga simu kutoa huduma, basi haina shida. Sasa unaweza kumjua mtu kupitia anapokuwa anaandika. Kuna mwingine anapenda kuandika haraka na kuna mwingine anaandika taratibu. Sasa sifa ya mtu anayeandika taratibu, ili kumjua mtu tabia yake, anapokuwa anaandika taratibu, yani hata kama kitu cha haraka, lakini anakuwa anaandika taratibu, herufi zake anaziumba taratibu. Mtu wa muundo huu maana yake ana tabia ya kufanya kazi zake kwa utaratibu, yani hata umfanyeje, hiyo tunasema genetic and variation. Tabia aliyokuwa nayo ni ya moja kwa moja ya kizazi, kwamba yeye ndo kazaliwa nacho, yuko hivyo. Kwa sababu mtu anayeandika taratibu, hata jambo lolote lenye haraka ataifanya kwa utaratibu. Na ukimfuatilia hata kwenye kuzungumza, waga azungumze haraka haraka, taratibu. Hata akiwa anatembea hana mwendo wa haraka, ni taratibu. Unaona? Yaani inaweza kama amefikwa na jambo ambalo kubwa la kuharakisha, lakini utakuta yeye ni taratibu. Hata kama kuna safari, lakini anaandaa vitu taratibu. Ndio yuko hivyo. Hiyo ni sifa ya mtu anaandika taratibu. Nadhani mshajifunza kitu hapo. Kafanya practical, kaangalia. Utakuja kuamini ninachokuambia leo hii. Namba mbili, sifa ya mtu anaandika haraka haraka. Mtu anaandika haraka haraka ni mtu ambaye anapenda mambo yake afanye kwa haraka haraka. Akiwa anakula mwangalia, anakula haraka haraka. Akiwa anaongea, anaongea haraka haraka. Kwenye kuandika tu kama hivyo anaandika haraka haraka. Unaona? Kwa hiyo mambo yake, majambo yake anapenda yafanye haraka haraka. Yaani ni mtu ambaye ni yeye epesi epesi yani. Yaani kila jambo anataka liende haraka haraka. Na hata kama akiwa na madaraka, madaraka yake anapenda kuwapelekesha watu waende haraka haraka. Akiona jambo linachelewa tu analalamika, anakuwa anaongea sana kwa sababu ni mtu wa haraka haraka. Utamtambua huyu mtu kupitia anapokuwa anaandika, utamjua tu. Kuongea anakuwa anaongea haraka, Yaani kile anachokifanya anapenda kufanya kwa haraka haraka. Hizo ni tabia za watu hao hiyo. Mtu anayeandika taratibu na mtu anayeandika haraka haraka. Tabia zao ndio ziko hivyo, different two type ambazo mtu unaweza kujifunza kujua kwamba mtu wa muda anakuwa hivi. Na kama huamini, jaribu kufuatilia. Mtu anayeandika haraka haraka ndio anayeongea haraka haraka na ndio anayefanya kitu kwa haraka haraka. Na anaandika taratibu, hata mazungumzo yake ni ya taratibu taratibu. Unaona bwana? Kwa hiyo iko hivyo. Leo hii nimekupa, lakini wiki ijayo ndio nitakuja kukupa tena sifa za mtu, kumtambua mtu tabia yake. Ziko sifa nyingi sana ambazo unaweza kumjua mtu kwamba huyu mtu kwa kumwangalia tu, huyu mtu wa tabia fulani. Kwa natumaini leo katika channel yetu ya nyumbani umejifunza kitu. Asante sana. Usisahau kushare katika Facebook ili uweze kupata video nyingi na pia maoni mbalimbali, na pia natoa fursa na ni ruksa kusema kwamba kama kwa sababu channel yetu ni ndogo, kama kuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kwa kama mdhamini, mtu ambaye anapenda kwa kitu kile ambacho ninakifanya, namba zangu za simu ziko hapo juu katika channel, katika account number, katika profile yangu ya Facebook hapo namba zangu za simu ziko hapo juu. Kwa hiyo nadhani mtu anaweza kaangalia. Na vile vile kwenye YouTube pia tumia Franco Lyasato utanikuta. Au nitaje tu namba zangu za simu ni 0656 100 122 au 0689 01 4209. Kwa hizo namba zangu za simu ambazo zinapatikana ili kwa kunipa maoni mbalimbali, ushauri, pia msaada, pia kunisaidia kwa kile ambacho nakosea, ili kuniongoza na mimi nifikie katika hatua nzuri, ili tuweze kujifunza zaidi. Na vingi vya kufanya, lakini kutokana na uwezo ndio kwa naona uko chini. Lakini kama tatokea mtu wa kunisaidia, msanii yoyote ambaye tuko ambaye anatazama, mtu yoyote ambaye mwenye mapenzi ya kweli, mtu yoyote mwenye kupenda vitu kama hivi, basi tuungane ili tuweze kufanya mambo makubwa. Mimi na kitu ambacho nicho nacho kina vitu vingi ambavyo naamini tukikutana mimi na wewe tutafanya vikubwa zaidi na tutapata manufaa makubwa, na jamii na dunia itatujua, itafanya vitu vingi vikubwa zaidi. Asante sana. Nikushukuru, mtazamie mtazamaji mwema na kujifunza mafunzo mema zaidi. Tukutane wiki ijayo. Asante sana.